Kisha anasema wabhath anil imami alladhi yakunu aliman faqiha. Nasaha hizo Wabhath anil imami alladhi, namtafute imamu ambaye yakunu aliman faqiha, anakuwa huyo imamu ni mwenye elimu na ni mwenye fiqhi. Swali nyuma ya imamu mjuzi. Na hapa ndio kwenye gogoro. Wakati mwingine tatizo sio kuswali raka 23, hilo si tatizo. Haya masaili yana wajhi katika fiqhi ya Kiislamu. Tatizo kubwa zaidi ni namna zinavyoswaliwa rakaa hizo. Hapa maimamu wengi katika misikiti ya Waislamu wanafanya makosa makubwa. Swala hazina tumanina, wanavunja ile misingi ya swala. Namna ya usomaji wanakwenda mbio, mtu anakimbia kweli kweli na qiraa, na wanashindana wale maimamu kwa uhodari wa kwenda mbio, namna anavyozitafuna zile hurufu, husikii kitu shekhe. Baadhi ya maimamu wakisoma suratul Fatiha utasikia ile waladhdallin, hapo katikati alipitaje anajua yeye, kasi ya ajabu kabisa. Kadhalika sura zenye kufuatia hapo. Na mambo haya yanafanyika hata hapa Moshi, mwaijua misikiti inayofanya hivyo. Sikwambii yale matendo mengine ya sala katika arkan wal wajibat, mambo ya nguzo na mambo ya wajibu, kurukuu, kuitidali, kusujudu, vikao baina ya sijida mbili, tashahud, wanakwenda mbio kweli kweli. Rakaa 20 zamalizwa kwa muda mfupi sana. Watumia dakika ngapi wale? Chap chap zinapigwa zile ndani ya lisaa au lisaa moja na kitu, watu washamaliza, wametoka nje ya msikiti, wanapunga upepo, tushaua sisi, alhamdulillah. Mawahabi bado uko wanang'ang'ana tu. Hili ndio kosa sasa hili, sio zile raka 23. Angalau hili lina wajibu vile inavyoswaliwa. Sasa na wewe Muislamu angalie imamu anayekuswalisha, hivi kweli waridhika? Wakati wewe mwenyewe ukiswali uswali hivyo. Achilia mbali shekhe anakuswalisha, wewe unamfuata. Wewe mwenyewe ukiswali swala yako unaswali hivyo, basi unashindwa kutumia akili yako. Huyu mbona anaenda hivi bwana? Mimi mwenyewe nikiswali sunna tu siswali kama hivi. Swala ya vipi hii? Ndio shekhe anasema chagueni maimamu. Wabhath anil imami alladhi yakunu aliman faqiha, na mtafute imamu ambaye anakuwa ni mwanawachuoni, ni mwenye elimu na ni mwenye fiqhi. Asema fayutabiqu salata kama jaat ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na anaitabikisha swala kama ilivyokuja hiyo swala kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtafute imamu bwana ambaye atakuswalisha kisunna kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa idha kana hasana saut, na atapokuwa ni mzuri wa sauti, bali hilo pia ni jambo zuri, jambo zuri hilo kuchagua imamu mwenye kujua, mwenye ilmu, mwenye fiqhi, alafu akawa ana uzuri wa sauti pia, sio makosa bwana. Wa idha kana ay hadha al-imamu, na atakapokuwa huyo imamu hasana saut, ni mzuri wa sauti, fatakhsha'u fi salatik, na unapata khushu'u katika swala yako. Fatakhsha'u fi salatika khalfahu, na unapata khushu'u katika swala yako wewe nyuma yake. Imamu kama huyo, shekh anasema fasalli waraahu, na swali nyuma yake. Wa idha kana hasana saut, na atapokuwa huyo imamu ni mzuri wa sauti, kinanda, fatakhsha'u fi salatika khalfahu, na unapata khushuu katika swala yako nyuma yake. Fatakhsha'u fi salatika khalfahu, na unapata khushuu katika swala yako nyuma yake. Fasalli waraahu, swali nyuma yake. Ikiwa sauti yake ni nzuri, inakupa utulivu katika swala. Lihadithi Jabirin qal, kwa ajili ya hadithi ya Jabir amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna min ahsani nnasi sauta bilqur'ani alladhi idha sami'tumuhu yaqra'u hasibtumuhu yakhsha Allah. Rawahu Ibn Majah wal hadith hasan inda jamaa min ahli al-ilm. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna min ahsani nnasi sauta, hakika miongoni mwa walio wazuri zaidi katika watu kwa sauti. Inna min ahsani nnasi sautan, hakika miongoni mwa walio wazuri zaidi katika watu kwa sauti, bilqur'ani, kwa kusoma Qur'ani, alladhi, ni yule mtu ambaye idha sami'tumuhu yaqra'u, pindi mnapomsikia yeye anasoma Qur'ani, hasibtumuhu yakhsha Allah, mnamdhania yeye anamcha Allah, anamwogopa Allah. Mtu ambaye akisoma na kuathiri, unaona imani yako inaongezeka na hofu yako kwa Allah, basi huyo ndiyo mtu bora kuswali nyuma yake, na hiyo ndio sauti bora ya kuitafuta, kwamba anaposwali unahisi wewe anakugusa, anaugonga mtima wako, Hofu yako kwa Allah inaongezeka na imani yako. Huyo ndiyo mtu bora kwenye kusoma Qur'ani, wewe uswali nyuma yake. Inna min ahsani nnasi sautan bilquran alladhi idha sami'tumuhu yaqra'u hasibtumuhu yakhsha Allah, rawahu Ibn Majah. Kwa maana ya kwamba ama wale watu wengine ambao wana sauti nzuri, lakini kwa vile anavyosoma na vile yalivyo ni vile Qur'ani tu unaiheshimu, lakini ukimtazama kama vile anaimba, unamuona kama vile anaimba hivi, yani upati athar. Imam kama huyo wachana naye, Swali kwa wale ambao watakupa athari katika moyo wako.